Naam, karibu tena kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Ushindani mkali unatarajiwa kwenye mkondo wa mwisho wa mbio za magari humu nchini katika mkondo wa Guru Nanak weekend hii. Erick Bengi atakuwa akitafuta nafasi ya ubingwa katika kitengo cha two wheel drive, huku ubingwa ukitarajiwa kuwa tayari mikononi mwa Jaspreet Chatte. Magari ambayo yatatumika katika mashindano hayo yalikaguliwa mapema hii leo katika klabu ya Sikh Union.
Fire extinguisher, ile quick release clip. They are 1,000 shillings.
Huku mvua kubwa ikitarajiwa kwenye siku zijazo, baadhi ya madereva walishiriki katika juhudi za kujijulisha na njia ambazo watatumia katika mashindano ya mbio za magari ya KCB mkondo wa Guru Nanak. Magari watakayotumia katika mashindano hayo pia yalipata kukaguliwa ikiwa yamo kwenye hali shwari kukabiliana na mkondo wa mwisho wa mbio za magari ya humu nchini ambao unatarajiwa kuwa na changamoto chungu nzima.
Is that we can run the event, and as you know, rallying is going more towards private ranches for safety, and also the county government has been very supportive.
We didn't get enough mileage in Naivasha, and we saw time is a bit less, and there was enough area in Machakos County. So we decided to make a quick change and move to Machakos and do the event over there.
Ushindani mkali unatarajiwa kwenye mkondo huo wa mwisho baada ya madereva Kojo Juice na Taskinen Sami kutoka Finland kujiunga kushiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza mwaka huu kwa kutumia gari la Subaru Impreza linalomilikiwa na Quintin Michel. Juice ni mshindani wa pili kushiriki mashindano hayo kutoka Finland baada ya Tapio Luukkanen ambaye alishinda mikondo tatu ya mbio za mwaka huu. Katika kitengo cha 2WD, Erick Bengi anatarajia kutwaa ubingwa mwaka huu. Bengi atakumbana na ushindani mkali kutoka kwa Leonardo Varase ambaye atakuwa akitarajia kumaliza katika nafasi ya 4 na kutoa ushindi huo. Huku Jaspreet Chatte akiwa ashatozwa mshindi wa mwaka huu wa mashindano hayo, dereva wa kutajika Ian Duncan anatarajiwa kung'ara kwenye mkondo huo ambao amekuwa akishinda kwa takriban mwongo mmoja. Raj Barj atakuwa wa kwanza kuondoka asubuhi katika kituo cha Syokimau huku akifuatwa na Ian Duncan na Onkar Rai. Bingwa wa zamani Baldev Chager na bingwa wa mwaka huu Jaspreet Chatte watafuata. Robinson Okenye, KTN Michezo.